Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Sitaki kumjibu Polepole sababu simuoni kwenye uzito wa kumjibu, kwa sababu Polepole kwenye CCM ni mchanga. Ni sawasawa mtoto wa darasa la kwanza anajibiwa na chuo kikuu, si ndio? Havifanani. Lakini nimelazimika kuja kwenu kusema kutokana hii kero ambayo naona si ya mara moja, si ya mara mbili, si ya mara tatu. Kwa jina mimi naitwa Abdalla Majura Bulembo, kiongozi mstaafu ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Kidogo na serikalini kidogo, nilienda pale bungeni kidogo na udiwani kidogo. Leo nimesema tuitane hapa ghafla kwa sababu naomba niongee na nyinyi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na agenda yangu kubwa inalenga ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, mimi nimekuwemo ndani ya serikali ya awamu ya tano, awamu ya sita sijakuwepo. Lakini nimekuwemo ndani ya serikali ya awamu ya nne ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Nilipotoka hiyo ndio ikanipa support ya kwenda kuwa campaign manager wa Mheshimiwa Magufuli kuingia awamu ya tano. Na awamu ya tano ilipatikana kwenye maisha yangu ya siasa na mambo mengine, nimewahi kuteuliwa mara tatu. Niliteuliwa kwenye bodi ya Ngorongoro, nikateuliwa DAWASA, nikateuliwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli kuwa mbunge. Yale yaliyobaki yote nilikuwa najaza fomu, nashindwa, nashinda hivi hivi. Ndio mchezo wetu ndani ya CCM. Kwa nini leo nimesema tuongee? Wanachama wangu ninaolipia ada ndio unanipa nguvu ya kusema, si vinginevyo. Katika kikao hiki sijatumwa na mtu yoyote kuja kusema. Na mimi napokuwa nasema ukweli si wazi itatokea nini. Lakini leo hii hapa nimekuja na ajenda moja. Sitaki kumjibu Polepole sababu simuoni kwenye uzito wa kumjibu, kwa sababu Polepole kwenye CCM ni mchanga. Ni sawasawa mtoto wa darasa la kwanza anajibiwa na chuo kikuu, si ndio? Havifanani. Lakini nimelazimika kuja kwenu kusema kutokana hii kero ambayo naona si ya mara moja, si ya mara mbili, si ya mara tatu. Nianzie hapo. Mimi namjua Polepole kuanzia nafikiri mwaka 2012 alivyoteuliwa kwenye bunge, alivyotengeneza rasimu ya katiba. Aliteuliwa na Mheshimiwa Jakaya. Nafikiri alikuwa anatokea kwenye kundi la vijana wale wenye mipasho mipasho kidogo. Polepole hajawahi kugombea fomu yoyote ndani ya CCM. Kwa sababu raha ya CCM mmekaa wote mlivyokaa hivi, kila mtu anasema kura nakupa, kura nakupa, wapiga kura 20 anapata 2. Ndo raha zetu zile. Kwamba watu unaona wanakukubali lakini unapewa kura 2. Sasa nini maana yake? Kwa nini Polepole hamheshimu Samia Suluhu Hassan? Kwa nini? Kwani Polepole ndani ya CCM ni nani? Kwa wakati mwenezi tu walipita wangapi? Tatizo si walaumu waliomteua Polepole. Tatizo ni pale unapopata zawadi unaona kama una haki nayo. Kwa sababu siku uliteuliwa kuna Watanzania wengine nao ambao wangeteuliwa, lakini angekulia kwenye maadili ya chama chetu. Chama chetu kina katiba, kina kanuni, kina utamaduni. Utamaduni nini? Kuheshimiana. Sisi msione inaendelea, haiendelei bure. Sisi tunaheshimiana. Mkubwa akiagiza, mdogo unafanya nini? Unatii. Aidha unataka, aidha hutaki. Lakini leo Mheshimiwa Samia anasema hivi, Bagamoyo. Bagamoyo. Tutateua timu inaendelea na majadiliano, mabaya tutayaacha, makubwa ambayo yana faida na nchi tutafanya nini? Tunaendelea nayo tupate Bagamoyo. Sisi tunaheshimu Mama Samia anachokifanya ndani ya chama chetu. Lakini anatokea mtu mmoja anasema Jana aliongea mimi wameniita kunihoji nini? Nyinyi ni vyombo vya habari, kumbe kule ndani mwenu wampigi umeme. Sizimo kwa sababu nafanya kiasi kiofisi, ndio. Jieleza hapa na hapa. Unaenda kuitangaza barabarani. Unatafuta theme pass gani? Kama TCRA imekuita kawajibike. Kama CCM kamati ya chama ilikuhoji wabunge, kawajibike. Ndugu zangu, chama hiki heshima yake. Mimi leo ni mwanachama, siwajibiki kokote zaidi ya tawi. Tawi la CCM ndio eneo langu la chama changu. Huku kwingine juu kuwezi, sio kwako. Aliyo kwenye kata atahojiwa kwenye kata, aliyo kwenye wilaya atahojiwa kwenye wilaya. Ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna kamati ya chama ndani ya bunge, ndio eneo lake. Unaweza ukasema chochote, sio kuja kuivua barabarani nguo serikali ya Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Anachokifanya Mama Samia ni sawasawa na Magufuli? Hapana. Mama Samia ni rais wa awamu ya sita. Mama Samia alivyokuwa makamu wa rais alikuwa hana kiapo cha urais. Naomba tuelewane vizuri. Ni sawasawa leo Dr. Mpango ni makamu wa rais, sio rais. Kwa hiyo Mama Samia ameapa. Mama Samia tumeitisha mkutano mkuu wa CCM, amepigiwa kura, amechaguliwa kuwa mwenyekiti. Hawezi kufanya kama Magufuli. Mfano hai, Magufuli alisema mambo ya COVID na nini hataki kuona. Uongo kweli? Mama Samia amekuja anasema hatuwezi kujitenga na kisiwa. Sisi tunaendelea na COVID, tuleteni madawa, wametuletea mapesa, tumejenga. Unamfananishaje Mama Samia na Magufuli? Hivi ni vitu viwili tofauti. Huu ni utawala tofauti na mwingine. Na ndio maana ikawa awamu ya sita, hii ilikuwa awamu ya tano. Magufuli anayo mema yake amefanya, tuyakatai. Lakini tumwache na Mama Samia afanye mambo yake. Watu wameingia mle ndani ya CCM, wao vijana hao wamepewa zawadi. Ishukuru Mungu umepata zawadi kuliko Watanzania wengine. Lakini swala la kumkatisha tamaa Mama Samia, haiwezekani na hatuwezi kunyamaza. Huwezi kufanya makosa nyumbani unaenda kutoa mashtaka barabarani. Kama CCM wamekusema malizaneni. Kama Ndugai amekutoa kwenye nafasi malizaneni. Kwani ulijazaje ombi? Kwa hiyo ndugu zangu, niko tayari kuulizwa na nyinyi maswali, lakini lengo langu Mama Samia achwe. Namjua mimi anaweza. Nimekaa na Mama Samia kamati kuu miaka 4. Amekaa makamu wa rais, mimi bado mwenyekiti wa wazazi, namjua. Tangu amechaguliwa kuwa rais, mimi namuona kwenye TV. Hata simu yake sijui. Lakini akifanya tunapata mema. Nchi ni yenu. Sisi wengine tunaondoka, umri wetu umeenda kwenye kustaafu, ndo tumestaafu. Lakini wakija hawa vijana wenzenu kwa vurugu kama hizi, tumwache Mama Samia afanye kazi. Na sisi ambao tuko mtaani tutasema tu. Tuko mtaani tunaiona amani ipo. Watu leo ukienda baa na kunywa ni tunajua. Nyie mnajua. Uhuru wa kusema upo. Sasa usiwe uhuru wa kusema ukazidi taratibu zake. Kwa mimi nasema toka CCM tupige nje. Tukikutana jukwani tujibizane kwenye majukwaa. Lakini kila siku serikali ya Mama Samia, Mama Samia aulizwe, aulizwe na nani? Aulizwe na nani? Bunge wamehoji kutaka kujua pesa ngapi imetumika. Mjibizane kule kwa Ndugai, sio huku mtaani. Kwa sababu huku mtaani ukileta mashtaka hakuna atakayekusaidia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.